Naitwa ndugu Msafiri Angalieni Mpendu, diwani mstaafu wa kata ya Marumbo. Ndugu zanguni, dakika ni chache, nitaelezea vichache, vitakavyobaki mtaniuliza kwenye maswali. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kufika hapa leo. Moja kwa moja nianze ni kwamba nimetia nia, nimeweka dhamira kwa kuamini kwamba nina sifa, nina uwezo, nina elimu ya kuweza kuwa mbunge wa Kisarawe au kuwa mwakilishi wenu ndugu wananchi. Ndugu zanguni, Kisarawe na changamoto kubwa sana na nyingi na haziwezi zikaisha kwa wakati mmoja. Kisarawe kuna changamoto kwenye sekta ya maji, Kisarawe kuna changamoto kwenye sekta ya umeme, Kisarawe ambayo hiyo inaenda kuisha. Kisarawe kuna changamoto kwenye sekta ya afya, elimu na miundombinu ya barabara. Nitadadavua kidogo kidogo, lakini pia sambamba na uwezeshaji kuna swali mama yule pale ameliuliza. Ndugu zanguni, Kisarawe kihistoria imepata hadhi ya kiwilaya toka mwaka 1907 mwezi wa 7 tarehe 1. Yaani Kisarawe mpaka sasa hivi na miaka 118. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 118 hiyo, leo hii ukiangalia Kisarawe haikustahili kuwa hivi. Yaani kama tunatembea basi mwendo wetu ni mdogo sana, sisi tumeelewana vizuri. Pasi na kupepesa macho, unaiona hii barabara hii? Hii barabara imepata hadhi ya kuwa barabara ya kitaifa mwaka 1939. Yaani maana yake mpaka leo miaka mingapi? 86. Lakini ndugu zanguni, ikinyesha mvua hapa, ukipanda muhogo unaota. Hatuwezi kuishi hivi. Lazima tubadilike. Lazima tuipambanie hii wilaya. Ukiangalia leo hii kuna wilaya zimezaliwa kutokana na Kisarawe. Mkuranga imetoka wapi? Sio Kisarawe? Hizi ila za pembeni pembeni zote. Lakini hebu waangalie wenzetu alafu tuangalie na sisi tulipo hapa. Hatuwezi kwenda kama hivi. Naamini mkinipa ili jambo na sibahatishi kwenye hili, naweka wazi kabisa kwa sababu nimeyafanya huko kwenye kata yangu. Na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikishindwa kutekeleza yale ninayosema, nikija hapa miaka 5 inayokuja msinipe kula, na sina sababu ya kugombea kama nimefeli. Yaani ukifeli unakaa wapi? Pembeni. Tuje kwenye swala la maji. Sijajua kama Vikumburu maji mko safi, lakini naamini changamoto za maji zipo. Kwa hiyo kama changamoto za maji zipo, ninawaahidi nitalisimamia na ninaweza kwenye hilo.
CCM.